No, mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamuongelea kipa wa Yanga Africa. Tunajua kabisa Diarra ni kipa mzuri sana ambaye anafanya vizuri sana, ni kipa wa muda wote ambaye kusema kweli ana uwezo mkubwa sana, na tunajua kabisa Yanga wamebahatika kupata kipa ambaye ana uwezo mkubwa na ana uwezo pia wa kuchezesha timu akiwa amekaa golini, anaweza kaongea na wachezaji wake na wakamuelewa. Sasa bwana, habari njema kabisa kwa Diarra bwana, tunajua kabisa yupo timu ya kitaifa na timu ya kitaifa bwana amefanya vizuri, na tunajua kabisa timu ya kitaifa ni kipa ambaye anaanza, ni mtu ambaye akai benchi, ni kipa ambaye kwa kweli CV yake ni kubwa sana. Sasa issue ambayo imeenda viral sana, tunajua kabisa Diarra bwana, kwa jambo alilofanya katika timu ya taifa apongezwe, kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana, na tunajua kabisa katika mechi hizi za taifa tunajua kabisa kuna watu ambao wanakuja kuangalia wachezaji, timu mbalimbali kutoka nje Uingereza zinakuja kuangalia wachezaji ambao wanafanya vizuri ili wapate kuwachukua. Lakini bwana, inasemekana kabisa Diarra kwa vitu alivyovionyesha kama yeye ni kipa bora, hata kama wamefungwa walikuwa nyakati mbaya, lakini ameonyesha uwezo wake. Unajua kuna timu inaweza ikafanya vibaya ikafungwa ikatolewa, lakini kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaangaliwa. Sasa issue ambayo imeenda viral sana, tunajua kabisa Diarra bwana ameonyesha kipaji kikubwa sana, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Sasa inasemekana naye katika mchezaji ambaye wameangaliwa wana uwezo mkubwa ni Diarra. Inasemekana Diarra muda wote dirisha dogo anaweza akachukuliwa katika timu yake ya Yanga Africa, na itakuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu Yanga Africa itakuwa kidogo CV yao inapanda, kwa sababu kuuza wachezaji timu kubwa itakuwa CV inapanda. Tunajua kabisa kuna mchezaji pia mwingine ambaye ametrendi sana, ameonyesha uwezo mkubwa sana ni Bacca. Bacca ameonyesha uwezo mkubwa sana na ameongelewa sana. Pia tunajua kabisa kuna timu kibao hapa duniani zinamhitaji. Ukiongea pale Uingereza kuna timu ambazo zinamhitaji pia Bacca. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji wawili ambao wameangaliwa sana na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo yangu ni ya mtongo nguvu, itakuwaje? Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya mtongo nguvu, asante sana.